Serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imesema vitendo vya ujangili katika mbuga za wanyama hapa nchini vimepungua kwa asilimia kubwa kwa kipindi cha mwaka huu ukilinganisha na miaka mingine iliyopita, huku ikiendelea kuisihi jamii kuendelea kuwafichua majangili ili kuweza kutokomeza kabisa janga la ujangili kwa wanyamapori hapa nchini. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii kwenye maadhimisho ya siku ya utalii nchini, maadhimisho yaliyofanyika katika Chuo Kikuu cha Utalii cha jijini Dar es Salaam, mkurugenzi msaidizi wa idara ya utalii nchini Pasco Mwiru amesema ujangili umepungua kutokana na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali kwa ushirikiano mkubwa na raia wema wanaotoa taarifa za ujangili, hivyo kuchangia kwa kiasi kikubwa kupungua kwa vitendo hivyo. Aidha, mkurugenzi huyo amesema ili utalii uweze kuwa bora na wa kuvutia kwa watalii wa ndani na nje ya nchi, ametaka nguvu kubwa ielekezwe katika kuhifadhi maliasili, misitu na wanyamapori, huku elimu zaidi ikitolewa kwa jamii kuelimishwa kuhusiana na umuhimu wa maliasili, misitu na wanyama kwa taifa na kwa vizazi vilivyopo na vijavyo.
Lazima wananchi tuelekeze nguvu zetu huko katika kuhifadhi mali ya asili ambazo tulizo nazo. Mali ya asili ndio kila kitu. Hapa tunaona watu wanadio hizi mali asili zikitoweka, kwa mfano misitu ikitoweka na uhai unatoweka. Kwa hiyo hata hao wanyama hatutaki watoweke, tunataka wanyama wawepo. Ukizingatia wapo watalii wengi hapa nchini, tunaoongelea watalii, kivutio kikubwa au kazi kubwa anayokuja activities kubwa anayokuja kufanya sana sana ni ya kuangalia wanyama.
Lakini sisi kama wizara tumefanya utafiti, tumegundua kwamba ujangili umegawanyika katika ngazi tano. Kwa ngazi ya kwanza ndio wale watu ambao majangili ambao wanaishi pembezoni mwa maeneo ya hifadhi, maeneo yale ambako wanyama kama tembo wanapatikana, wanatengeneza ile ngazi ya kwanza.
Sisi tumeona leo hii tarehe 27 ambayo duniani huko wengine nao pia wanaazimisha siku kama ya leo, tuazimishe kwa sababu ni moja kwa moja sisi kama wadau wa utalii tunahusika katika siku hii ya leo. Tumeona tuiazimishe kwa aina ya kipekee kidogo kwa sababu ndio mwanzo wetu, ndio mara yetu ya kwanza kuazimisha siku hii hapa chuoni kwetu. Tukasema kwa kuanzia basi tuite wanafunzi ambao wanatuzunguka hapa shule za sekondari sana sana, ili tuweze kuwaelezea maana ya utalii, umuhimu wa utalii, fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye utalii. Na ndio lengo kubwa la thimu ya mwaka huu, ya kwamba utalii kwa wote, ya kwamba utalii uwafikie watu wote, utalii uweze kufikiwa na watu wote wa level zote.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.